Moso, Pastor Nancy. Yes. Sasa mimi ndio kijana kijana katika kanisa lake.
Really?
Wherever she's going, anapoenda pahali, mimi tunaenda pamoja, tunaambatana pamoja.
Na jambo ngumu kwa Bwana, yote inawezekana.
Mimi nikiona Kevo hivi,
Unaona Kevo vile amekuwa smart.
Naweza kuamini. Na kama Kevo will pretend.
Ai, Msirudi kumwambia hivyo.
Siwezi pretend. Wacha nikuambie.
Kevo aweza.
Kuna ile kizungu inasemanga, if you don't want to change, changes will change you.
Yes, hello my True K family, my True K fraternity. Thank you so very much for being supportive, being wonderful friends from every corner of the world. You know, I told you I'm back and you've been asking me so many questions. Where is our mom? Why are you not showing us our mom? Where did you take our mom? Now, where can I take her? She's right here. Na mom, una glow kila siku.
Thank you.
Yani the glory of God is upon you. How are you?
I'm very fine.
Nimekumiss.
Hata mimi umejificha.
Siko ubaya. Kwanza nakushukuru sana kwa kila kitu. Mimi sijui nianzie wapi. Lakini niseme asante. Pia wewe umejificha. Sio mimi peke yake nimejificha. Oh, sijui nimekimbia Utawala kuombea fulani. Nimekimbia Mathare kuombea fulani. Anyway, if it was business ningekuuliza how is the business? Lakini kwa sababu ni kitu ya kujitolea. Habari yako ya kiinjili?
Injili inaenda mzuri.
Yes.
Mambo inasonga vizuri.
Okay.
Tunaendelea kumwona Mungu.
Amen.
Amen.
Amen. Watu hapo wamekuwa wakisema, mama ako wapi jamani? Mama ako wapi? Hebu zungumza nao kidogo, waambie umekuwa wapi.
Bwana asifiwe. Watu wetu, mimi niko tu, sina ubaya, niko salama. Kazi tu ya kuhubiri injili, sina ubaya. Niko tu na Mungu ni mwema.
Amen.
Amen.
Amen. Kama vile mmesikia, mama ako salama. Lakini hii meeting sio mimi nimeitana. Ni mama ameniambia nataka nikuone. Kuna kitu kinatendeka mahali na nataka tufanye kitu mimi na wewe. So na mimi nikasema namna gani? Si tukiweka pia nyinyi mkue hapa ni mzuri. Mama, wewe ndio umeitisha hii meeting. Ni mzuri ama ni mbaya?
Sijui niseme aje, si mbaya na I don't know. Lakini kwa sababu nimeona, nilikuwa tu nimekaa hivi nikaona kuna mtu na ni rafiki yako unamjua. Ako,
Nani huyo?
Wewe utamjua tu.
Okay.
Utamjua tu. Ako katika hali ya hatari. Na nimeona tu nikuje na usiku, lakini kabla hiyo niko na mgeni nimekuja na yeye.
Aya. Hujaingia peke yako?
Sijakuja peke yangu leo. Kwani injili nitakuwa nikienda peke yangu? Niko na mgeni, ingia, karibu.
Asante.
Ai. Hey. Kevo. Wewe ndio mgeni?
Mimi ndio mgeni.
Hey.
Karibu sana Kevo.
Asante.
Karibu.
Karibu.
Thank you very much.
Karibu hapa hivi. Juu ya kuonekana kwa kamera.
Karibia hapo. Sasa wewe ni wa ufalme.
Huyu?
Eni.
Uko sure?
Kevo si aliokoka, kwani mnataka tena aje? Saul alikuwa hivyo hivyo. Saul akapiga watu wa Mungu, akafanya madhara, akaua. Lakini siku moja Mungu, Yesu alikutana naye akienda Damascus, na alikuwa anaenda kuua. Akaangushwa piap chini. Na ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya hiyo kuangushwa. Lakini wakati aliangushwa alifanywa nini? Aliambiwa enda kwa Anania. Akapelekwa tu huko. Na wakati aliconvert, watu walikuwa hata kuogopa kumkaribia. Kwa sababu ya vile alikuwa mtu mbaya, alikuwa anajulikana ni mtu mbaya. So Kevo ako hapa, najua watu watashangaa, lakini mimi nashukuru Mungu kwa Kwa sababu naendelea kuona utukufu wa Bwana. Kwa sababu mmoja akitoka kule kwa dhambi na ingie katika ufalme wa mbinguni, tunafurahia.
Amen.
Kwa sababu Yesu hakukuja kwa sababu ya wale wazuri sana, alikuja kwa yule aliyepotea akapata uzima wa milele. Na ndio huyo sasa Kevo. Unaona amenibebea Bible.
Kevo? Really?
Ndimi huyu.
Kwa hiyo hujaroga mama?
Hakuna hata.
Lakini huyu arogeki huyu. Huyu ni moto.
Ai, penye amenitoa.
Acha nikuwekee mic hapo. Tukusikie. Tusikie testimony yako.
Penye
Umefunga tai?
Wekelea vitabu hapa.
Asante. Penye pastor amenitoa ni Mungu tu.
Yes.
Na in fact I just appreciate your work.
Really?
I do appreciate your work. Na naomba tu Mungu awajalie. Sababu mimi nilikuwa nimepotea. Nimepotea kabisa. Na hata hivi ambavyo tunaendelea kuzungumza naye au kuongea nanyi, singekuwa hai. Lakini kwa ajili yenu nawarudishia shukrani na najua Mungu atawajalia.
Amen.
Kila mtu ako na majaribu, lakini yale ambayo nimeyapitia kuja kupatana na nyinyi Moso, Pastor Nancy.
Yes.
Sasa mimi ndio kijana katika kanisa lake.
Really?
Wherever she's going, anapoenda pahali, mimi tunaenda pamoja, tunaambatana pamoja ili to spread the word of God. And I think kitu inanifurahisha, watu wangekuwa na uaminifu kwa hiki, wale ambao wananitazama wanaweza okoka.
Kwa Mungu kuna raha.
Kwa Mungu kuna raha. Matunda, maziwa ni kukunywa tu.
Kevo, si tuenjoy wewe.
Siwezi kuenjoy.
Uko sure huyu jamaa tuenjoy?
Kevo hajawaenjoy. Sidhani.
Siwezi kuwa, na kama ningekuwa nikienjoy singekuwa hata kanisani. Lakini sasa hivi mi niko ndani ya kanisa, miguu yangu ya nyuma na mbele yote niko pale ndani.
Wow.
Nimekanyaga pale ndani na nataka tuambatane pamoja ama tushikiliane pamoja ili tueneze injili yake Bwana, na Bwana awabariki.
Amen.
Na naomba tu niwasomee kitabu moja.
Hey, Kevo, mimi sikuamini.
Naomba uniamini.
Ama nimekuwa Thomas.
Yule alisema anataka kuwa na misumari.
Yes.
Kule alidungwa.
Muniamini.
Lakini mimi kitu naamini, there's always a second chance.
Actually.
To God.
Actually. Pastor Nancy, naomba unifungulie Isaya. Kwanza 18.
We, acha tukae kwanza tuone Kevin.
Ndio huyu mimi.
Bwana Kevin.
Yes.
Isaia ngapi?
Ya kwanza ya 18.
Kwanza 18.
Yeah. Wale wanatazama naomba tu tusome pamoja.
Isaia 18.
1:18.
Yeah.
Inasema Isaia 1:18 inasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenyu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zitapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena hiyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nasikia mmesikia vinye Biblia imesema ya kwamba hata kama dhambi zako ni nyekundu, ataziosha zing'ae kama zikuwe nyeupe kama theluji. Naomba Theluji ni cotton.
Theluji ni cotton?
Sasa mimi dhambi zangu zilikuwa zimefika hapo nyekundu. Kuua, unajua mtu ukifikia kiwango cha kuua Hiyo dhambi zako ni dhambi mbaya sana. Although wanasema eti hakuna dhambi kubwa na ndogo, lakini kunapo. Mimi sasa hivi dhambi zangu zimeoshwa, nafuata mkono wake Bwana Yesu Kristo, na Mungu awajalie.
Amen. Hey, mom. Hebu tuambie kitu kidogo, ni kulienda aje ndio mpaka ifike mahali akuwe na attend mahali penye umeitwa, mama?
Unajua, ni vizuri hata ukiona mtoto ati yule alikuwa mbaya, unamweka karibu, ndio unaendelea kumrekebisha, unaendelea kumsaidia kusimama. So hivyo ndivyo niliona Kevin, kwa sababu alikuwa anahitaji, yani anasikia kutoka kabisa kule alikuwa na anatamani kukaa kwa Mungu. Nikaona anikaribie tu ili akaweze kuchange na akaweze kurekebisha. Ninaenda nikimwambia hivi ndivyo mtu anafanyanga hivyo mpaka asimame.
Amen. So ndio mwanafunzi wa kwanza.
Ndio mwanafunzi wa kwanza. Na ni mwanafunzi bora.
Mtiifu.
Mwanafunzi bora.
Mtiifu.
Nataka kumuongezea Biblia.
Kwa sababu nataka kuongeza kitu ingine hapa. Katika Ufunuo 2:16 inasema, basi tubu, na usipotubu naja kwa upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kichwa changu. Kwa hivyo watu tu wanaambiwa watubu, watubu, na wasipotubu bado wataweza kuwa na madhara sana, kwa sababu Bwana anasema tutubu, na ndio Yohana alikuwa anaambia watu tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hivyo theme ama kichwa cha ujumbe ni kutubu. Watu watubu wakaweza kuona ufalme wa mbinguni. Mambo imekuwa mengi sana, unasikia huku kunakuwa hivi, unasikia hivi kunaenda hivi, lakini nasema tu siku, wakati naongezea tu, watu watubu wakaweza kuona ukombozi wa Bwana.
Amen.
Amen.
Wow. Bwana Kevin.
Yes. Ndimi huyu Director J. Mimi huyu.
Unakumbuka huyu akinipatia pesa?
Lakini si waliona vile kunaendanga.
Mimi sitakuwadanganya mama. Kama kuna kijana ambaye mimi nilikuwa napenda na roho yangu yote na moyo wangu wote ni Junior.
Oh my God, Junior.
Na Junior kufikia saa hii mpaka vile mambo iko, siwezi jivunia vile hako. Ni mtu ambaye ningetamani nikienda kwa kiwango kingine na yeye namuona anasonga juu. Junior amekuwa mtiifu sana kwangu.
Hata Junior atakombolewa. Hakuna jambo ngumu kwa Bwana. Yote inawezekana.
Mimi nikiona Kevo hivi,
unaona Kevo vile amekuwa smart.
Naweza kuamini. Na kama Kevo will pretend.
Ai, Msirudi kumwambia hivyo.
Siwezi pretend. Wacha nikuambie.
Kevo aweze.
Kuna ile kizungu inasemanga, if you don't want to change, changes will change you. So I don't want to wait so that changes can change me. That is why I've changed.
Unaona vile mtu, unaona kwa Yesu vile kuzuri.
Kuzuri.
Mtu anameremeta.
Angalia saa hii. Niko tu sasa ni yanatembea tu na Bwana. Jina la Bwana liko kichwa mwangu. Na anasemaga kwamba wherever you are, hata mkiwa watatu wawili na mnasema jina langu, nimo katikati yenu.
Amekuwa mwanafunzi, hajakuwa mwanafunzi, atakuwa mwanafunzi bora.
Kwa hiyo anaweza kuwa pastor huyu.
Ataweza.
Kabisa.
Akiendelea tu kutafuta Mungu. Unajua Pastor Nicole, na bado ukijitahidi kutafuta Mungu, Mungu akiona uko na hiyo kipawa na kupatia na unaendelea.
Bwana Kevin.
Yes.
Karibu sana.
Asante.
Katika Biblia kuna uzima wa milele.
Kweli.
Katika neno kuna furaha, kuna faraja, kuna kila kitu ambacho ni kizuri.
Ni kweli.
Mimi nimekuwa na mama hapa kama sasa hii inaelekea mwaka. Amenilea. Unaona? Sasa hii hakuna kitu kikubwa Kama imani.
Ni kweli, imani.
Kuwa na imani ni kitu cha maana sana.
Kabisa.
Utaweza vurugana na watu 20, lakini ukiwa na imani, hata hujui wataenda aje.
Utashinda.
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 Vita.
Utashinda tu.
Karibu. Karibu, brother.
Asante. Thank you very much.
I'm proud of you, man.
Thank you.
I'm proud of you, man.
Umetoka mbali.
Unajua hata mbingu inafurahia.
Eh?
Ikiona tu mmoja ametoka huko, amerudi hapa kwa Bwana, mbingu inafurahia.
Amen. We, guys, wale madhomasi wenzangu hapo, hatujui. Personally siko sure, but naamini mama. Na nikiamini mama, Kevin, tumpatie another chance. Because when you seek for something, you will get it. Definitely, if you seek for a blessing from a parent, from our Heavenly Father, He will bless you definitely.
Actually.
And for sure, I guess so. Even though Miriam ndo alikuwa na wewe last time na wakamgeuka, sikujua vile kulienda, but I just believe in one thing. God knows why. Si ni kweli, mama?
Yeah.
So one thing you want to tell people before we end. Na umeniambia rafiki yangu anataka kuenda kumwona leo.
Leo leo. Saa hii.
Na mimi?
Si ndio? Si ndio nimekukujia?
Haya, sawa.
Ndio tuende tukaone huyo rafiki yako.
Sawa.
Ningetaka kuambia kwamba hakuna jambo gumu kwa Bwana.
Amen.
Biblia inasema yote inawezekana.
Amen.
Na hakuna mtu hawezi akachange.
Amen.
Change start with yourself.
With yourself.
Na kwa sababu, yani, hata deliverance ni mtu ajiamini, kwanza aamini na akubali anataka kuwa delivered. Kwa hivyo akitaka kuwa delivered, deliverance inaonekana. Kwa hivyo usishuku Kevo. Kevo amekombolewa na Bwana.
Amen.
Kwa hivyo tutakanyanga hii barabara pamoja, na najua Mungu atazidi kutubariki na kututenda mema. Nimekujia Mr. Director kwa sababu kuna rafiki yake tunataka kwenda kuokoa mahali. Kwa hivyo muendelee kutuombea na Mungu ataendelea kuwabariki.
Amen.
Amen. Kevin.
Yes.
Anything unataka kusema?
Mimi sina kitu ya kusema, lakini kitu ambayo naweza sema ni kutoa shukrani.
Ukiangalia kamera hii.
Ni kutoa shukrani kwa wale ambao mmefanya nikaelewa nilipokuwa na kutoka, na sasa penye niko, niko kwa Mungu.
Amen.
Na tunaendelea pamoja.
Amen.
Wale ambao watakubali ama wataona ni ukweli, they can join us so that tuende kwa Mungu na tupigane vita. Tukipigana hii vita, tutaweza, I think we'll just prosper. That's the main thing.
Amen.
Thank you.
Thank you so much, my True K family, True K fraternity, or everybody wherever you are. Tunashukuru sana manze. Wacha sasa tuone vile kutaenda. Sina kitu kubwa ya kusema. Asante. Thank you.